Pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, lakini yapo maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Singida eneo ambalo linaathirika sana na ukatikaji wa umeme ni eneo la Itigi, lakini na Manyoni. Wao wanaita fida ya Manyoni. Na kila Jumamosi au Jumapili ya wiki lazima umeme ukatike. Sasa je, ni lini zoezi hili litakoma kukatwakatwa umeme katika halmashauri ya Itigi? Lakini pili, Mheshimiwa Spika, tuna changamoto ambayo imetokea sasa wakati wenzetu wanaendelea na wakandarasi wa REA nchi nzima, katika wilaya ya Manyoni hakuna mkandarasi. Je, ni nini tatizo na ni lini mkandarasi wa REA 3 atapatikana katika halmashauri za Manyoni na Itigi?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Byabato. Kukatika umeme sio amesema kwamba ni lini umeme hautakatika, amesema lini kukatika katika umeme kutakoma. Naomba majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Masale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swali la kwanza, naomba nianze na swali la pili la mkandarasi wa REA. Ni kweli kwamba serikali ilitangaza kazi za kutengeneza umeme wa vijijini na maeneo mengi yakawa yamepata wakandarasi, lakini maeneo matano yalibaki bila kupata wakandarasi, Singida ikiwa hiyo Itigi na Manyoni mojawapo. Lakini Mheshimiwa Spika, nipende kutoa taarifa kwenye bunge lako tukufu kwamba Ijumaa ya wiki iliyopita mkandarasi anaitwa Tontan amesaini mkataba wa kupeleka umeme katika wilaya zetu za Itigi na Manyoni, na tumemwambia aripoti kazini Jumatatu ijayo, wakati sisi ofisini serikali ikiwa inaendelea kukamilisha taratibu za malipo ya awali. Na Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kusema kwamba loti ya Singida iko pamoja na loti ya Shinyanga, ipo pamoja na loti ya Tanga, ipo pamoja na loti ya Arusha. Wote wakandarasi hawa tunatarajia waanze kuripoti katika maeneo yao ya kazi kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo la kukatika katika kwa umeme, Mheshimiwa Spika, nianze kusema kwamba tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo inaonekana wazi kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika katika Wizara ya Nishati, lakini katika shirika letu la TANESCO. Na tunatarajia kabisa kwamba katika kipindi kifupi kijacho wenzetu ambao wamepewa dhamana sasa TANESCO wataenda kukidhi yale mahitaji ambayo Watanzania wanayatarajia. Lakini sio hilo tu Mheshimiwa Spika, bajeti ya TANESCO sasa imewekewa mekanizmu ya kuhakikisha inaongezeka kwa kuziba ile mianya ambayo imekuwa ikiachia mapato ya vuje ili kuweza kupata nguvu zaidi sasa ya kuimarisha maeneo ya kukatika kwa umeme. Kukatika kwa umeme kunasababishwa na sababu nyingi nyingi, lakini zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tunahakikisha kwamba tunazifanyia kazi ili tatizo hilo liweze kuisha, sio kwa Itigi na Manyoni peke yake, lakini kwa nchi nzima. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Nilikuona Mheshimiwa Tabasamu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na mimi naomba kuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Sengerema imekuwa inakatika umeme mara 30 kwa siku na tayari umeme umeshatengenezwa katika eneo letu la kuopozea umeme pale Mpomvu Geita. Kwa nini Sengerema msituunganishe katika line ya Geita ili tukaacha kukatikiwa umeme kwa mfumo huo katika mara 10 kwa siku?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tabasamu mbunge wa Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpe pole Mheshimiwa mbunge kwa adha ambayo wananchi wake wamekuwa wakiipata, lakini kama nilivyosema tangu awali, serikali imejipambanua kwamba kwa muundo na msukumo mpya uliopo, haya matatizo makubwa yataenda kupunguzwa katika maeneo yetu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kukatika kwa umeme kama nilivyosema kunaweza kuwa kunasababishwa na laini ya umeme kuwa ndefu au mazingira mengine kuwa na vitu hatarishi kama maeneo ambayo ni oevu, na tunafahamu maeneo mengi ya kanda ya ziwa ni oevu, kwa hiyo nguzo zetu zimekuwa zikianguka, au pengine laini kuwa ina watumiaji wengi na pengine ikazidiwa. Kwa hiyo mambo yote hayo Mheshimiwa Spika yanachukuliwa maanani na kuangalia namna gani ambavyo tutaweza kurekebisha katika maeneo mbalimbali. Nimuombe Mheshimiwa Tabasamu aniruhusu baada ya hapa nikae naye niongee naye ili nichukue eneo lake la kazi, Ili nikakae na wataalam tuweze kujua tatizo hasa linasababishwa na nini katika sababu mbalimbali, maana inawezekana ukajenga kituo cha kupoza umeme eneo hilo, lakini bado umeme ukaendelea katika kwa sababu tatizo lilikuwa kituo cha umeme, pengine ilikuwa tatizo jingine. Tukibaini tatizo lenyewe tutaweza kulifanyia kazi kwa usahihi.
Waheshimiwa, nawaona mna maswali mengi sana ya umeme. Tafsiri yake ni kwamba mambo haya katika kwa umeme limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kamati ya nishati na madini kwa niaba yetu, hebu kaeni na hii wizara. Kaeni na hii wizara mridhishwe na mipango iliyopo, na hiyo bodi iiteni wajue uzito wa kazi waliopewa. Vinginevyo tatizo ni kubwa sana.